Karibuni tukae hapo.
Asante.
Tusogee huko basi. Habarini?
Salama, vipi hali?
Salama. Habari mama?
Salama sasa hivi.
Salama. Karibuni.
Haya, mke wangu huyu ana matatizo ya uzazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tumekuja kupima hapa, lakini utatupima wote kwa pamoja ili tujue na matatizo mimi au huyu.
Ndiyo.
Lakini mimi sana sana namhisi huyu mama. Huyu mama ana kizazi.
Tokea. Mama,
Be.
kuna maswali nitakuuliza, lakini usiogope kunijibu, sawa?
Ah.
Sababu nyinyi mke na mume, si ndio? Pale utapomaliza ule mwezi wako, pumzika siku ya kwanza, siku ya pili, sawa?
Ah.
Wakati uchafu unaendelea kutoka, sawa? Pale zile siku zinazofuata kabisa, zile siku 15 hizi, tujitahidi, mujitahidi kufanya lile jambo, lile tendo, sawa? Sasa la kwanza inatakiwa tupime pressure, sawa? Sababu hiki kitu mnachofanya hapa, sababu blaza naona una panic kwanza. Jambo la kwanza pressure, sawa? Naomba mkono wa kushoto. Blaza, tuone. Naona nyote tuko vizuri, sawa?
Sawa.
Tutaanza kupima na baba, sawa?
Koma leo, yani huyu mtoto huyu anitafuta, yani huyu mtoto huyu atanikoma, yani leo. Pole pole. Haya sawa mdogo wangu. Wewe mtoto wewe.
Sasa mbona chochote ndani, mbona huku majembe ushafunga funga?
Majibu niliyopata hapa mama, mama hauna nguvu za uzazi. Kwa hiyo wewe huwezi ukazaa ukapata mtoto, sawa?
Ina maana dokta unamaanisha kwamba huyu hana uzazi tena
Huyu hawezi akapata mtoto, hawezi akapata mtoto tena.
mpaka kufa kwake. Wewe kuanzia sasa hivi tumetoka hapa hii nyumbani, sitaki nikuone.
Blaza, blaza,
Unanielewa wewe?
Wewe unanielewa? Wewe unanielewa?
Blaza.
Nyumbani sitaki nikuone wewe. Wewe.
Blaza, kaa chini. Narudi kwako blaza. Blaza, pia na wewe hauna nguvu za kupata mtoto.
Nini wewe dokta? Dokta, vipimo vyako vimeenda sahihi?
Vipimo vyangu vimeenda sahihi.
Shit, dokta. Dokta, hebu jaribu kupima tena bwana.
Siwezi kupima tena. Vipimo vyangu havijawahi kudanganya. Ukweli ndio huo. Hauna nguvu au mbegu zako haziwezi kutunga kupata mtoto. Sawa? Sina msaada mwingine hapo.
Dokta, kuna maelezo mengine yoyote?
Maelezo nitakupatia. Shika hiki. Jaribu kufuatilia maelezo hayo, sawa? Lakini jitahidi ukifika nyumbani mpende mke wako, jali. Sio tatizo la kwake yeye, hata wewe pia una tatizo. Kwa hiyo mjaribu kuzunguka tena kwenye mitishamba, sababu tunaweza sisi tukashindwa hapa, mitishamba pia ikafanyeje? Ikasaidia. Kwa hiyo msikate tamaa, Mungu yupo. Sawa eh?
Sawa. Sasa dokta, japokuwa hiki umenipa na mimi sina kizazi tena, hiki kitanisaidia nini?
Mume wangu jamani.
Huyu jamaa alikuja kwa ukali, anamdumia mke wake wakati mwenyewe ana kizazi. Huu ni mtihani.
Huyu. Yaani najuta, yani mimi kwa nini nimekuwa wa kwanza? Yani najuta. Mume wangu. Ina maana mimi unielewi? Au unisikii hivi ninavyoongea? Eh?
Nasikia kwa sababu unaona nakaa kimya. Hujanishirikisha kwenye jambo lako.
Sasa mume wangu nikushirikishe kitu gani? Eh?
Lazima
Kweli jukumu la kwangu mimi mwenyewe, si ndio?
Hapana. Na ndio maana nimekuambia hujanishirikisha.
Sasa kushirikisha wakati huyu mtoto tumechukua kule kijijini, tumemleta hapa, tumeshirikiana. Sasa kitu gani ambacho mimi nikushirikishe?
Labda tu nikuulize kitu kimoja. Shida ipo upande gani labda? Maana mimi sielewi.
Huyu mtoto shule haendi, yani hapendi, ananisumbua na wewe jukumu hili unalijua, unafanya tu makusudi na wewe.
Kwa hiyo kinachoonekana mzigo si unanitupia mimi.
Yaani nyumba hii familia ni wewe. Kwa hiyo kila kitu na wewe ushiriki, lazima wewe ushiriki. Sasa kitu gani mimi unaniachia mimi peke yangu? Yaani peke yangu unaniachia na mimi hapa mtoto wa kike na wewe ni mwanaume wangu. Kwa nini na wewe usipende huyu kukamkemea? Kwa nini?
Sawa. Hivi shemu hutaki shule? Nakuuliza tena, na maana hutaki shule? Shemu, naongea na wewe. Nakuuliza tena, maana hutaki shule?
Chipu. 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 Piteni, mlango uko wazi.
Hodi mpaka ndani.
Karibuni.
Mume wangu. Mbona kama uongee, yamekukuta eh? Nikuona kila siku, hauzai, hauzai hadi toka na majirani kunisemanga. Umeona faida yake? Na ndio ujifunze. Usitaki kulaumu, yamekukuta.
Mke wangu, kweli usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Ndio nalijua hilo saa hizi. Nilikuwa nakosa amani kila siku ndani kunisemanga. Ehe, naondoka nyumbani.
Mke wangu, mimi naomba tu nisamehe. Sitorudia tena.
Nikusamehe, umekosa nini?
Nisamehe mke wangu. Tafadhali nakuomba.
Sawa, mimi naweza nikakusamehe sababu mimi sio Mwenyezi Mungu kila siku kumhukumu.
Tashukuru sana.
Leo na nguo chafu.
Sasa mimi nilikuwa kwa nyumbani hizo kwa zinanisubiria.
Mimi sema hivi.
Shikamoo kaka.
Habari. Safi sasa hizi. Salama, shikamoo. Mara habari kaka.
Salama.
Vipi shikamoo?
Mara habari vipi?
Safi za hapa nyumbani.
Safi tu. Kaka, mbona pana huzuni hapa nyumbani?
Wale kwambia hapa tunahuzunika nani?
Naona tu mmekaa kwa kuhuzunika huzunika, kwa sababu sijazoea hivi kiufupi.
Hakuna anayehuzunika.
Kaka, hata mimi pia sijawahi kuona hivi.